KTN.
Kwingineko, serikali inapania kupunguza mgao wa fedha kwa tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC kwenye bajeti ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 na chaguzi ndogo kwa kile huenda kikaathiri maandalizi ya tume hiyo. Waziri wa Fedha John Mbadi amesema kuwa tume ya IEBC inafaa kuwajibikia fedha wanazopata, ikidai kwamba ama wakidai kwamba uchaguzi nchini umekuwa ghali mno. Haya yanajiri wakati ambapo vyama vikianza mikakati ya uchaguzi mdogo mdogo, huku baadhi vikitangaza wawaniaji kwenye nafasi mbalimbali. Mwanahabari wa masuala ya siasa Daniel Kariuki anaarifu zaidi.
I, Erastus Edung Ethekon.
Kuchache baada ya makamishna wa tume ya uchaguzi na mipaka IEBC kuapishwa, huenda kazi yao ya kwanza ikawa kutetea mgao wa fedha kutoka Wizara ya Fedha, haswa kuhusu uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 na chaguzi ndogo zinazosubiriwa. Waziri wa Fedha John Mbadi amesema kuwa lazima IEBC iwajibikie fedha watakazopokea, akisema kuwa kuna haja ya IEBC kutumia baadhi ya vifaa vya uchaguzi vilivyotumiwa wakati wa uchaguzi uliopita kupunguza matumizi. Wizara ya Fedha hata hivyo yasema itahakikisha fedha za chaguzi ndogo zimetolewa ingawa hazikukadiriwa kwenye bajeti.
So there is effect of some of these decisions that we have taken. And anyone taking us away is distracting us.
Hata hivyo, huku Mbadi akipendekeza kupunguzwa kwa fedha kwenye vyama mbalimbali, tayari wawaniaji wamezinduliwa kupambana kusaka uongozi katika uchaguzi ambao unatarajiwa kubaini mbivu na mbichi kwenye ulingo wa kisiasa na kutathmini hali ya uchaguzi wa mwaka 2027. Chama cha aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua DCP kimezindua wawaniaji katika maeneo bunge ya Malava na Banisa.
After listening to the ground, we are all have the values of listening to DCP. After listening to the ground and the supporters who supported me in 2022 on ODM, they told me, go to DCP.
Stands, DCP will field candidates in all the vacant positions in the country. However, we are in talks with our coalition partners, and many factors will be considered. We look at the emerging dynamics.
Chaguzi ndogo zinazotarajiwa ni maeneo 6 ya ubunge, moja ya seneti na 15 uwakilishi wadi. Daniel Kariuki, KTN.